My name is Grace Nganga. Pretty Janet is with us on the sign language interpretation. Now, a family of a national police reservist from Igembe Central Sub-County, Meru County, who was shot dead by cattle rustlers on Friday last week, is appealing for help to bury their loved one. The family is also pleading with the national and Meru County governments to assist in educating the five children left behind by the deceased. Josephine Kinyua, the widow, expressed her struggle, saying the burden of educating their children is overwhelming and beyond her capacity. She urged the national government through the Minister of Interior to step in and ensure the children receive an education, which she described as a great equalizer between the rich and the poor.
Ameacha watoto kama watano wakubwa, mmoja amemaliza form 4, watatu wako form 3, mwingine ako grade 9. Tunaomba serikali ya county na serikali kuu na MP wetu na MCA waweze kutusaidia kuomboleza, si hatuna uwezo.
Hiyo wakati wote tunaumia tu, watoto wako shule. Kuna mwenye alikuwa anataka kuingia kwa recruitment ya KDF ikashindikana hapo, akajaribu hiyo ingine ya KPS yenye ilikuwa date 17 huko Kangeta wa headquarter, na hapo hata tukashindwa juu hakuwa na hata document za shule zote zilizuiliwa tu sababu ya school fee balances. Sasa naulizia serikali juu alikuwa anafanya kazi ya serikali, mbona serikali hawafutilia hata wakuji hata kuleta kwa maombolezi kwa familia, na alikuwa askari katika kaunti ya Meru.
Kiongozi yani yeye yani alikuweko, yani akipigiwa simu hata usiku ama saa yoyote ile, lazima wajibu atumikie yani serikali. Ni kanuni gani yani wamesha yani chukua kutuonyesha ati wako pamoja na sisi? Yeye alikuwa mtumishi wa nini wa serikali.
Elsewhere, bishops and pastors in Samburu County are now calling for the peace.